Kesi hiyo imetajwa tena hii leo kwa mara ya pili kwa ajili ya kutoa uamuzi wa dhamana kwa watuhumiwa watano ambao hawahusiki na sharti la utakatishaji fedha. Watuhumiwa hao ni mtuhumiwa namba 7 mpaka 11 ambao ni Joel Shirima, J Marinus, Kombe Salumu, Frank Nguvumali pamoja na Bayaga Ntama Sambilo. Wakili upande wa Jamhuri Edina Makala akieleza mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kigoma Hasani Momba amesema masharti ya dhamana kwa watuhumiwa watano hawana shida, bali watuhumiwa wanapaswa kutimiza vipengele vyote vitatu katika sharti la dhamana. Hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Hasani Momba alitoa nafasi kwa mawakili upande wa utetezi akiwemo Thomas Msasa na Michael Mwangati kuhusu masharti ya dhamana waliowekewa endapo wateja wao watakidhi vigezo na kupatiwa dhamana. Hata hivyo, mawakili upande wa utetezi walikubaliana na vipengele vyote walivyowekewa isipokuwa kile ambacho kinahitaji tathmini ya thamani ya mali isiyohamishika ambapo imetumika kama dhamana kwa kila mtuhumiwa. Nje ya mahakama, mawakili upande wa utetezi akiwemo Michael Mwangati na Thomas Msasa wamezungumzia uamuzi wa mahakama kuhusu kosa namba 10 kati ya makosa 11 ambapo wameomba kosa la utakatishaji fedha liwe kosa la msingi pamoja na masharti ya dhamana.
Kuna baadhi ya watuhumiwa ambao hilo kosa la kugushi haliwahusu. Ni mtuhumiwa namba 1, mtuhumiwa namba 2, mtuhumiwa namba 3, mtuhumiwa namba 4 na mtuhumiwa namba 6. Kama wataondolewa hii predicate offense, hii kaunti ya msingi ya forgery au ya kugushi, inamaanisha automatically na hili kosa la utakatishaji linaondoka. Na likiondoka hilo kosa, ndio kosa pekee ambalo lilikuwa linaweka watuhumiwa ndani, kwa maana kosa dhamana.
Na mahakama imeweza kuweka masharti makuu yafuatayo kwa ajili ya watuhumiwa hawa kupata dhamana. Sharti la kwanza ambayo mahakama imeweka, imesema ni kwamba lazima awe na mdhamini mmoja. Ni lazima mdhamini huyo awe na mali isiyohamishika, yani awe na nyumba ambayo ina thamani ya kuanzia milioni 50. Na akishapata hiyo tathmini ambayo tunaita valuation report ikiletwa hapa mahakamani na tukapata na huyo mdhamini ambaye ni reliable ambaye amepata barua ya utambulisho, basi hawa wote kuanzia 7 hadi 11 wanaweza wakapata dhamana.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi Disemba 4 mwaka huu itakapotajwa tena. Mimi ni Kadislaus Ezekieli, Kigoma.